Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukiwa ni mwamba kabisa Mtanzania, inatakiwa uhakikishe brand yako unaotumia ya TV, friji, freezer, utumie Haya. Lakini leo kwa heshima yake sasa, ndugu yangu ALI Kamwe, kwa sababu yeye ni balozi wa Haya na mimi balozi wa Haya. Hii hajaweka sawa kwamba Yanga ni balozi wa Haya na ISSA AZAM ni balozi wa Haya. Yaani hapo ndio hajaweka sawa kwamba wote sisi ni wakubwa. Yaani ili uwe mkubwa, lazima kwanza unakaa na mkubwa. Nimekaa na GSM ofisini na nyumbani. Yaani mkubwa anakaa na mkubwa, wanaongea kikubwa. GSM pale ana wahasibu wengi sana. Angewatuma ofisini waje kunifuata. Lakini akaona sababu ni mkubwa. Yaani Yanga kubwa na huyu mkubwa, basi hawa ni waitia wote hawa tukae nao chini. Kwa sasa leo mwamba utazindua jiko. Bana, nipe jiko la Haya tulione hapa.
Uzuri hizi clip zinaenda mbali, tunaitamkia Tanzania kama bosi alikuita.
Tupe jiko la Haya. Jamani, tupe jiko la Haya. Bwana Ali leo jiko atalizindua yeye hapa na tunalifungua kwanza tuone jiko. Jiko la aina gani?
Sawa.
Ndio jiko bora Tanzania.
Okay.
Unajua sio unanunua jiko mwisho wa siku tena linalipuka.
Bana, saidie hili jiko.
Ili jiko la Haya ni jiko ambalo moto wake hata upandishe vipi haulipuki.
Haulipuki nyumbani.
Haulipuki.
Ndio.
Tanzania hapa shida nyingi ya nyumba kuungua ni majiko.
Nyumba zinaungua sana kwa sababu ya majiko.
Sasa Bwana Ali tunalifungua jiko letu ili sababu
Hili ni jiko hili.
ili jiko bana kwa mara ya kwanza Tanzania jiko la Haya unalipata hapa Lampard Electronic.
Yaani sasa hivi bana ukitaka kuolewa Iringa unaiambia kamati, leteni zawadi ya jiko la Haya.
Ofisa wa Haya.
Sio zawadi. Leteni zawadi ya jiko la Haya.
So chini.
Tumefungwa chini Juni. Balozi vipi?
Chini.
Balozi kama hoja
Chini. Aisi, ushaambiwa kwa mara ya kwanza. Tanzania kwa mara ya kwanza jiko bora.
jiko la Haya. Na Issa, shughuli hizi uzuri unaziweza. Na ndo sababu upo hapa Issa.
Unajua bana, niko hapa bwana
Nyumba nyingi za Kitanzania zinaungua.
kwa ajili ya majiko.
Sasa
Sasa kuwa makini sana, ni sawa sawa ukosee kuoa, utamlaumu nani?
ukikosea kuoa.
Hamna wa kumlaumu. Mahaba ni yako, pesa ya mahari ni ya kwako.
Umependa mwenyewe.
Sasa nunua jiko kama hili. Ndio yangu tuzindue ndugu yangu jiko letu hili.
Mwanga la shoti. Au ndo upya huo?
Hadi na shoti. Ni upya.
Eti ni upya.
Upya.
Jiko la Haya hili hapa lina pleti na pleti 4 na ya umeme moja na za gesi 3.
Haya. 4. Ya umeme moja, afu ya gesi tatu. Umeona jiko hilo?
Bwana afisa habari unasikia, lakini umeme moja
Umeona jiko hilo?
Gesi.
Gesi tatu.
na gesi 3.
Umeona jiko hilo?
Tembea utembeapo, ukikuta jiko kama hili sehemu nyingine ujue umepigwa.
Umepigwa.
Njoo kwa Lampard.
Sasa ulikuta kati alipo kaka. Naomba Tanzania nzima liko hapa tu Lampard Electronics. Sasa
Lakini baada ya muda
Waandishi tulione, tulichukue picha hili bwana.
tupe sifa hili jiko bwana.
Tupe sifa hili jiko.
mwamba Derek Mtumbadi kwa niaba ya Electronic, tuambie jiko lina nini na nini.
Hebu tulifunge chikio kwanza.
Okay. Hii
Tulibebe juu.
Tuliinue juu.
Acha bana. Derek, tueleze sifa hili jiko.
naam shehe. Bwana, hii ni jiko ya Haya ambayo ni kwa vipimo ni 60 kwa 60.
60 kwa 60.
Yaani nikizungumzia 60 kwa 60 maana yake upana ni 60, urefu ni 60. Na ile jiko ina sifa moja kuu kwamba inatumia umeme na pia inatumia gesi.
Okay.
Kama unavyoweza kuona ina plate tatu za gesi na one plate ambayo ni umeme. Kwa hiyo hii tunaitaga ni emergency. Let's say gesi imeisha, maana gesi bwana haitoi taarifa. Unaweza kutumia ghafla imeisha, inakuwa ni kama emergency umeme. Lakini pia oven yake huwa inatumia umeme. Na hiyo utaipata hapa kwetu Lampard Electronic pekee Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Yeah. Kwa hiyo karibuni sana wateja wetu.
Sawa sawa. Na imani wa Tanzania wamekusikia na watakuja inshallah.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo hii sasa hapa sasa nimejifunza kitu hapa.
Sasa
Unajua kuna majiko sasa hivi Issa unauziwa afu unaenda kutafuta meza ya chini.
Naam.
Ndio unauziwa jiko afu unaenda kwa fundi seremala kuchongesha meza.
Na kuchongeshea.
Lakini huu mzigo unaonekana uko full yani.
Umesimama wenyewe.
Yaani hapa ni kuunga, mapishi yanaanza. Sasa.
Hichi kioo cha juu Derek ni Au cover tu.
Hiki kioo kina uwezo pia wa kutoka.
Sio.
Kama ni sehemu ambapo na watoto
Ah.
Unachomoa.
watundu sana, unaweza ukakichomoa ukakihifadhi sehemu.
Ukakichomoa.
Na ikifika hatua mpaka watoto wao kasababishwa wanatoa kioo,
Sio.
ujue hao sio wananchi junior.
Lakini pia
Hao ni makolo junior.
tuwakumbushe wateja wote ambao wananunua bidhaa za Haya ni kwamba Haya huwa wanatoa warranty card.
Okay.
Warrant card.
Ya, ni lazima unaponunua bidhaa ya Haya popote pale lazima upewe warranty card isiyopungua miaka 2.
Inshallah.
Naam.
Na sio warrant card tu, unajaziwa pale jina lako, ubini wako na umetoka wapi, mkoani, kijijini, kata, pa unajaziwa pale. Baada hapo unapewa kadi yako.
Okay.
Bwana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu, afisa habari, uwepo wako hapa.
Na tuwaambie watu wote jamani ambao wana mpango wa kuoa au kuolewa, msihangaike kutafuta bidhaa ambazo zinasababisha ndoa ikaanza na masimango. Taka kuoa au kuolewa, vifaa vya ndani kama hivi vya majiko, sijui AC, sijui TV, nunua vifaa ambavyo vina warranty ya muda gani?
Naam. Naam.
Miaka miwili na kuendelea.
Miaka miwili. Yaani miaka miwili hapo, kama hakupendi wewe atapenda hivi vitu.
Na unajua nyumba nyingi sana zinaungua.
Ina maana ndoa yako ina garantia kudumu miaka hii.
Tatizo sio taa, shida sio TV, shida ni majiko.
Majiko.
Jiko likiwa feki ndio gesi nafanyaje inalipuka hapo, vitu vinaungua ndani. Bwana, uliondoka nyumbani kwako nyumba ikaungua, ni jiko. Kwa hiyo hakikisha umenunua jiko la Haya ambalo ni original kabisa.
Na inapatikana Lampard Electronics. Bana, jiko limeonekana.
Fanya manunuzi kaka.
Jiko limeonekana sasa.
Ebana. Kwanza bwana TV ana.
TV ninayo, sema sina TV ya Haya.
Ali Kamwe na TV bwana.
Weka sawa.
Huyu TV ana.
ALI Kamwe TV anayo kaka.
Ukiwa una TV haya sasa una TV.
Mimi napajua kwa ALI Kamwe.
Yaani ukiwa ni Mtanzania una TV haya, una TV.
Afisa habari anapiga mchana huu.
Ah.
Umeedit.
Afisa habari wa Makolo.
Mchana huu nakwambia.
Umeedit.
Afisa habari wa Makolo.
Umeedit.
Niambie ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Ukiwa una TV ya Haya, una TV.
Ndio.
Kwa huyu bwana TV anayo, lakini hana TV.
Hena kusikiliza balozi.
Ngoja nitoke ile eneo niliwepo afu nipigie.
Nataka nijue nguvu yako balozi.
Leo tunampa TV bwana.
Afisa habari unapewa TV bwana.
TV ya Haya.
Mimi balozi wa Haya nampa TV huyu.
Balozi ni wewe balozi.
Ebana, toa jiko nimpe TV huyu bwana.
Toa jiko.
Toa jiko.
Balozi kasema. Kama balozi amesema sisi ni nani?
Michael.
Afisa habari hapa tuone unapewa TV gani
Nione TV gani?
Michael Deriki nani?
kwa ukubwa wa afisa habari. Ukubwa wa klabu hii tuone unapewa TV gani afisa habari. Hapo hujaanza kufanya manunuzi.
Mamba. Toa jiko.
Bwana jiko limesimama lakini ndugu yangu.
Jiko limesimama hili. Hapa hujaanza kufanya manunuzi.
Bwana ile jiko hamjatugea bei ile jiko ile. Watu wakatusumbua kuhusu bei.
Ile jiko bei yake eh.
Bwana wewe mtu mbadi mtakuja.
Bei yake ni rafiki na bei yake ni nzuri sana.
Rafiki kabisa. Mtu
Rafiki kabisa.
Rafiki na ni nzuri.
akija hapa hawezi kuondoka.
Tanzania.
Basi.
Sawa. Sawa.
Sasa jiko la maana.
Afisa habari.
Bwana una mzigo wangu?
Bana, kwa mara ya kwanza, semaji ALI Kamwe ata enjoy.
Ataenjoy kuangalia mpira.
Hajawahi kuwa na TV.
Afisa habari amewahi kuwa na TV.
Hajawahi kuwa na TV bana. Si umuulize mimi naangalia uko na TV gani?
Shekhe.
Mimi naangalia uko na TV gani?
Hii ni TV ya Haya nchi 50, nchi 65 kumradhi.
Ya haya, naam. Android.
60 nitoke.
Okay, Google.
Okay Google.
Aba Alwatan.
TV ya Haya, Android TV, Smart TV, nchi 65.
Ndo TV, ndo TV ambayo una haja ya kuwa na sound bar pembeni.
Hapa kama hujafanya manunuzi umepigwa TV kaka. Nakuja kesho.
Sijui kama umesema una haja ya kuwa na sound.
Na sound bar pembeni.
Kwa nini?
TV yenyewe tayari ina sound bar.
Ah.
Sasa ndugu yangu nakupeleka haya.
Ah.
Haya. Unaambiwa waiteni watoto wenu majina mazuri. Hii ni Haya. Jina lake tu Haya.
Haya.
Inakupeleka Haya.
Haya. Afisa habari TV hii hapa nchi
Hii TV yako bana.
Bana, nataka tumsikize kwanza mtaalamu atupe sifa za hii TV
65. Mtaalamu.
Hii TV yako bana.
kabla sijasema lolote.
Ya kwako hii.
Na okay, hii ni Haya nchi 65 ambayo ni Android TV. Tukizungumza Android TV maana yake ni TV yenye vision kwamba inakuwa ina uwezo wa kuji upgrade yenyewe. Ni kama Android system ya simu kwamba inapopanda vision na yenyewe pia ukiconnect na internet huwa inaji upgrade yenyewe. Lakini pia sifa yake kubwa ya kuwa 100 maana yake una uwezo wa ku-add au ku-remove application. Let's say kuna wapenzi wa movie labda wanatumia Netflix au mtu anatumia Amazon kwa ajili ya kuangalia movie. Labda ukaja kwenye TV kwa kukutana Netflix haipo, kuna Amazon. Kwa hiyo una uwezo wa kutoa Amazon ukaweka Netflix. Kwa maana inaitwa Android TV.
Android TV.
Ya, na hii utaipata hapa Lampard Electronic kwa warranty isiyopungua miaka 2.
Miaka miwili pia.
Lakini pia ni free delivery popote pale ulipo Tanzania, na ukiwa ndani ya Dar es Salaam unapatia huduma zote kama free delivery, Tutakupatia bracket ya kufungia ukutani, HDMI wire pamoja na free delivery popote, na tutakufungia ukutani bure sana.
Bwana, nchi 65 kubwa.
Lakini niweke sawa hapo hapo. Brand haya ni kubwa sana. Ni brand ambayo imechukua tuzo miaka 14 iliyopita. Unaipata TV hii maduka yote makubwa yote Tanzania. Yote makubwa unapata.
Yote.
Usiseme tu bana oh mimi siku Kariakoo ni uwe mkoani, uwe sijui sehemu gani. Duka lote unajua ile duka hili la ma TV la electronic. Basi ukaenda pale ulizia tu haya. Jamani nifuata haya. Lakini kuwa makini. Ukishanunua bidhaa ya haya, pewa warranty yako.
Shukrani.
Hapo tu.
Hapo tu.
Hapo tu ndio tofauti na vitu vyote vya electronic. Sababu haya bana wamekuja ni yao kubwa haya, ni Mtanzania usiui macho. Hali kama angeangalia haya miaka hiyo asingevaa miwani leo. Nakwambia kweli, hali huyu macho. Kwa sababu mwanga wake una balance. Na hata kama umebakiza labda mfano sifa ya haya. Una unit ngapi? Unit 2 mpaka asubuhi.
Za umeme.
Je, hizo unit mbili hizi stoboi. Unachukua na remote yako unaenda upande wa mwanga kama vile simu, unapunguza mwanga. Kwamba umeme unakuwa haya hao.
Inapunguze.
Ni haya peke yao.
Haya. Sawa. Afisa habari kwa waandishi, najua wana ratiba nyingine za kufanya na kuna mchezo kule wa Yanga Princess na Simba Queens.
Namna gani?
Naomba uwape neno lingine la kumalizia hapa kwa hiki ambacho amekifanya bwana balozi wa haya na duka kubwa la Lampard Electronics.
Sawa. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani zangu kwa Bwana Lampard Electronics, lakini pia niwashukuru ndugu yangu Isa na mtaalamu huyu kutoka Lampard. Nilikuja kufanya manunuzi, hili sikuitegemea. Nilikuja kufanya manunuzi yangu ya kawaida, lakini kumbe ameniandalia surprise ya TV.
Kwa upande wa haya wewe una heshima kubwa sana. Kwa upande wa haya tunakuheshimu sana sisi. Kwa upande wa haya.
Na ni kweli
Upande wa Yanga unajua mwenyewe.
duniani heshima ni hela, na ndo ambayo wewe imekusimamisha hapa sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zanguni na niwaambie hakika mmeniheshimisha. Hii nchi 65 mama mwenye nyumba leo atajua kweli pale nyumbani alipangisha mpangaji. Sio tu kwamba TV unaweka, lazima uweke TV ambayo hata mwizi akitaka kuja kuiba anajishauri mara mbili mbili.
Anaibebaje?
Na ibebaje TV kutoka nayo nje.
Anakuja na usafiri gani?
Kwa hiyo nawashukuru sana Lampard Electronics na niwaambie waandishi, sio kwamba tumefanya maigizo. Huu mzigo saa 2 kamili usiku leo nitaupost kwenye peji yangu, mzigo umefika na umewekwa pale ukutani, maana nimeambiwa bwana mnafanya delivery na mnaniwekea hapa.
Ni free delivery na kufungia ukutani kabisa.
Kwa hiyo saa 2 nitaingia live Instagram na mtaona mzigo wa haya ukiwa nyumbani. Kwa hiyo nimwambie pia na mama mkwe wangu ajaye, mwanao haji sehemu mbaya. Hata kama sina hela nina watu. Kwa hiyo cha muhimu wekeza elimu kwa mwanao, anakuja kupata mume bora. Na yeye awekezee elimu. Sije katumia tu zangu zote. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zanguni na niwakaribishe mashabiki na wanachama Young Africa kwa kipekee. Unajua kuna Watanzania alafu kuna mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa kipekee niwakaribishe sana wananchi kuja hapa Lampard Electronics kupata bidhaa zote za umeme majumbani na maofisini. Afisa, nimekuja leo nimepata TV ya haya nchi 65. Who knows, kesho ukaja Lampard uitambulisha tu bwana, mimi ni mwananchi hapa, mimi ni shabiki wa Yanga. Lampard anaweza kukupiga na jiko. Unajua Yanga ina heshima yake. Sisi ni Yanga, ukapewa jiko hapa, ukapewa kifriji kidogo cha kugandishia ice cream nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki na wanachama Young Africans kuja kwa wingi hapa duka Lampard Electronics. Liko hapa Kariakoo. Jengo sitaweza kulitaja, lakini ni jengo ambalo kimsingi limetelekezwa wenyewe. Lakini wakaribishe sana hapa jengo la Msimbazi. Ni floor ngapi?
Hii ni floor ya kwanza na ili watu sababu watu wana mbao tu.
Floor ya kwanza, yes.
Hawajui ile duka au umeedit. Njoo bana uone ofisi yetu ilipo.
Aha.
Kidogo tu kidogo.
Basi tufunge kwanza hapa tupite na waandishi tuone duka letu.
Naam. Kidogo kidogo duka ulione lote lilivyo, ukubwa wa duka.
Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania mje hapa Lampard Electronics mjipatie bidhaa zenu za umeme ofisini na majumbani. TV inaondoka nyumbani na hata ni kwa sababu nishapata hii manunuzi ya stop tu kwa leo, nitatumia kwenye vitu vingine inshallah.
Wanunuzi na stafu.
Ya stop. Nitatumia biashara nyingine. Bana twende bana Isa tuone duka likoje.
Asante sana, nikushukuru sana.
Jengo liko mtaa wa Msimbazi.
Ndio.
Klabu ya Simba, floor namba 1.
Sawa.
Mtaa wa Msimbazi.
Sawa.
Klabu ya Simba, floor namba 1.
Sawa. Sawa.
Sisi hapa tumekodisha na ndo mabingwa wa uuzaji wa vitu vya electronic au lamp electronic.
Sorry.
Na mimi mwenyewe furaha ya kwenda haya ni heshima kubwa tuliopewa. Na jamani, nipeni tuzo kidogo nimpe Ahmed aone hapa. Tuzo yetu ofisini kwa wapi?
Eti amejali.
Dakika moja.
Unachanganyikiwa.
Kuna ndugu yangu Simba imekaa kwenye roho bwana. Simba itaniua mimi.
Vijana mwaka 2010, 15 wanajua wewe ulikuwa mla ukwaju shehe.
Shanipe tuzo.
2010, 15.
Hata bunge hajawahi kuongelea wala ukwaju. Ni Simba Yanga. Bunge lenyewe.
Kwa umekimbia kwa.
Lazima ulijue.
Ah, okay.
Hii ni nini?
Kwa heshima utasoma utageuza.
Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Hii ni tuzo kwa ajili ya Lamba Electronics. Tuzo hii imetolewa kutambua mchango wao katika kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira nchini. Imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo.
Huwezi kupata umeme kama una mazingira.
Hongereni sana.
Huwezi kupata maji kama una miti. Kwa sisi Lampard Electronic ambao ndani yake kuna haya.
Bana.
She hawa haya wameangalia mbali. Huyu kijana wa Lampard kama anapewa vitu na serikali, sisi ni nani haya tusimpe kazi?
Ni kweli. Support sahihi.
Lazima ndio maana kwa ndugu yangu tuone duka lilivyo tajiri.
Sawa, shukrani bwana.
Njoo angalie bwana, njoo angalie.
Shukrani.
Shukrani sana.